Happy New Year 2025 wapenzi watazamaji. Karibu tena ili niweze kuwapasha mawili matatu yale ambayo yametendeka. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Wapenzi watazamaji, sasa hivi zimeweza kupita siku 5 tangia Rais Ruto alipoweza kuahidi atakomesha utekaji nyara katika taifa letu la Kenya. Kipindi ambapo hizo siku 5 zimeweza kukamilika, vijana 6 wa Gen Z ambao waliweza kutekwa nyara kipindi cha Krismasi bado hawajaweza kupatikana. Haijulikani iwapo wako hai ama waliweza kuuawa. Akizungumza upande wa Homa Bay County mnamo tarehe 27 Disemba mwaka uliopita 2024, Ruto aliweza kusema kwamba ataenda kumaliza utekaji nyara katika taifa letu la Kenya, ambapo aliweza kusema kwa lugha ya Kimombo, we are going to stop the abductions so that our youth can live peacefully. Yaani tutaenda kukomesha utekaji nyara, kumaanisha anajua wale ambao wanawateka nyara, na hivyo basi akakubali kwamba yeye ndiye amekuwa akitekeleza hilo jambo. Familia za wale ambao waliweza kutekwa nyara hawana amani. Niliona baba ya Bill Mwangi akilia mahakamani siku ya Jumanne tarehe 31 Disemba mwaka 2024. Lakini William Ruto yeye nilimuona akiwa upande wa Kisii State Lodge akifurahia, akidance wimbo wa Kasongo kwa sababu watoto wake wako salama salimini. Kufuatia kwa kutotimiza ahadi ambayo William Ruto alipeana tarehe 27 Disemba mwaka 2024 kwamba atakomesha utekaji nyara, na hivyo basi wale ambao waliweza kutekwa nyara waweza kurejeshwa na hawajaweza kurejeshwa, Wakenya mbalimbali wameweza kujitokeza kumshambulia William Ruto kwa kutotimiza lile ambalo aliweza kuahidi. Wa hivi punde ni mtangazaji wa CNN mwenye anaitwa Larry Madowo. Larry Madowo ameweza kumshambulia William Ruto na kumuita mwongo ambaye hataki kutimiza lile ambalo aliweza kuahidi wananchi, kwa sababu familia za hawa wapendwa wanateseka. Madowo aliweza kuandika hivi jinsi ambavyo ninakusomea. It has been 5 days since President Ruto promised to end abductions in Kenya. Families of the dozens still missing are waiting for him to keep his word. They can't celebrate the new year when they don't even know if their child are alive or dead. Ladies and gentlemen, William Ruto huwa anataka kusikia akili za watu zimefika wapi? Ama William Ruto anataka kurejesha udikteta katika taifa letu la Kenya? Wale ambao walitekwa nyara hawajaweza kurejeshwa. Tangia wengine walitekwa nyara tarehe 18, leo ni tarehe 1 Januari. Watoto wa watu wamepotea. Na kitu ambacho waliweza kukifanya, wapenzi watazamaji, ni kumpiga William Ruto msasa. Does it mean that William Ruto anauza uoga kuelekea kwa Mkenya yeyote mwenye tawaza kumkosoa, kukosoa serikali yake? Let's be realistic.
Mfano, ladies and gentlemen, kijana Gideon Kibet alikuwa ni mchora vibonzo, mchora cartoons. Kijana Bill Mwangi, Peter Mteti alikuwa ni mwanafunzi. Bernard Kavuli, Rooney Kiplagat alikuwa ni mwalimu. Hawajaweza kupatikana. What is William Ruto thinking about these missing kids? Because you can't tell me that William Ruto does not even have information about this abduction. Hichi ni kitu ambacho National Security Council wanajua. Walienda wakaketi chini wakazungumza, ama baadhi ya viongozi ambao wanakaribia William Ruto walienda wakaketi chini wakazungumza, wakasema kwamba njia moja ya kumaliza criticism is to start abduction. Siku 5 baada ya William Ruto kuahidi hawajaweza kupatikana. Wazazi wengine wamepandwa na pressure, wazazi wengine hawakuli. Na William Ruto yeye yuko State Lodge anazunguka zunguka na mandege hapa juu na hatuoni project yenye anafungua. Alikuwa Kisii, kidogo kidogo nimeweza kumuona Kakamega na hatuoni kitu ambacho ameenda kufanya pale. Kisii alienda tu kufungua mwaka, hakuna project ambayo amefungua pale. Ametoka Kisii asubuhi na ndege ameenda Kakamega, ameenda kuangalia mpira ambao ulikuwa unachezwa. Kutoka hapo tarehe 2 aelekee Luo Nyanza kwenye music festival, arelax, wapatane na nani? Na Museveni. Yeye kazi yake ni kuzunguka na ndege, lakini familia zingine zikiteseka, wapendo wao hawapo. Wakenya tulikosea wapi? Wanahabari tunazidi kuwaambia kile ambacho kinaendelea nchini Kenya. Sasa uamuzi utakuwa ni wenu, mumpigie kura 2027 ama mchague kiongozi mwingine. Mumpigie kura mteseke zaidi kama anawatesa, kama anatutesa huu msimu wa kwanza, hii awamu yake ya kwanza, kama anatutesa hivi. What about akichukua uongozi 2027 kwa duru ya pili, kipindi ambapo hatakuwa anagombea kiti chochote? William Ruto knows better who is abducting Kenyans. He promised to end the abductions. You know, one of the reasons as to why wanatishia Rigathi Gachagua, it is because Gachagua carries the national government secrets. Gachagua venye ako hivi yuko na secrets za serikali. And that is the reason as to why wanamtishia. Mfano, juzi aliweza kutuambia jina la yule ambaye ana abduct Gen Z, kikosi ambacho ama kile kikosi kinaongozwa na nani. Serikali ikajaribu kutwist hapa na pale, wamekimbia mahakamani kutishia kushtaki bloggers, oh sijui Abel nini. Gachagua akasimama akawaambia kwamba stop twisting the story, eti wewe mmeleta sasa Abel mwingine tofauti, eti sasa niliweza kukosea kusema eti kwamba Abel ndiye anaongoza kikosi cha abductions. Gachagua akasema kwamba huyu Abel mwenye mmeweza kuleta ni mwingine. Kuna Abel real, kazi ni ya mtu mwenye ako kwa serikali ndiye anaongoza abductions. Tangu hiyo siku serikali imenyamaza.
Na mimi nimesema juzi iko mtu anaitwa Abel ambaye he is a cousin to a very top official of this administration. Nimeona watu ya National Intelligence wanakoroga na watu ya media wanaleta Abel mwingine alikuwa DCI ndio wapotoshe sisi. That is not the Abel. Yule Abel tunamjua na tutamtaja. And he is a cousin to somebody very senior. Na tukitoa picha yake mtaona wanafanana.
William Ruto yuko na utu kweli? Hana utu wa kuwaundia vijana kazi, Angekuwa amewaundia vijana kazi, haungepata vijana wakifanya mambo kama hayo ya blogging, ya kumkataza, oh sijui usifanye hili, oh kuimba Kasongo must go. Ameongeza ushuru left, right and center. Hospitalini madawa hayapatikani. Bima ya SHA haifanyi kazi. Ni vile ambavyo wameweza kununua bloggers, they are tweeting online that SHA is working. Umeenda hospitali na SHA ikafanya kazi? Hebu tuambie jibu. Ladies and gentlemen, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu hivi. 2027, please fanya maamuzi bora. Fanya maamuzi bora. Msije mkadanganywa muingie kwa kiukabila eti sasa pigia Ruto kura kipindi ambapo tunateseka. See you in the next video. God bless you.